Diwani wa kata ya Navanga halmashauri ya Mtama mkoani Lindi amejeruhiwa kwa kupigwa na kipande cha nondo sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha majeraha kichwani na kifuani na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Lindi Mtatiro Kitinkwi, inasema tukio hilo lilitokea jana tarehe 12 mwezi wa 6 2022 majira ya saa 9 usiku huko kijiji cha Mkung'uni kata ya Navanga iliyopo halmashauri ya Mtama mkoani Lindi. Tukio hilo limetokea wakati diwani huyo akijaribu kuokoa mali za mwananchi wake aitwaye Ahmad Ali aliyevunjiwa duka lake na kuibiwa pesa taslimu kiasi cha shilingi 660,000, TV moja flat aina ya EVOLLI nyeusi yenye thamani ya shilingi 350,000. Hata hivyo, taarifa hiyo inasema TV hiyo alifanikiwa kuiokoa na majeruhi huyo amelazwa katika hospitali ya Misheni Ndanda mkoani Mtwara. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Lindi likishirikiana na wananchi wa vijiji jirani linaendelea kuwatafuta watuhumiwa hao. Kutoka Lindi, Hadija Omari, COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana Nangando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.